Okay, mimi naitwa John Edward Mwalingo, niko maeneo ya Tunduma, wilaya ya Momba, Songwe, mkoa wa Songwe.
Mm. Tunduma eneo. Mm.
Ndio.
Ni nini kimetokea kwenye hiyo nyumba yani toka jana mpaka sasa hivi?
Actually, kilichotokea hapa jana kulikuwa kuna kesi kati ya ndugu zetu. Hata sisi ni wajukuu. Hii nyumba ni ya marehemu babu yetu.
Mm.
Sasa hii nyumba baadhi ya watoto wake waliuziana. Waliuza hii nyumba kwa kuna tajiri mmoja hivi anaitwa Chaula saa tatu hapa Tunduma.
Mm.
Sasa waliuziana bila mujibu wa sheria, maana katika familia tuko zaidi ya watu wako watoto zaidi ya 10, ila wengine washatangulia, wambaki 6.
Mm.
Sasa katika hao 6 waliopokea hela hizo kufanya mauziano ni watoto 4. Ingawa walienda msakata lote la kwenda mahakamani nini na hawajawahi kuhusisha mpaka inakuja kufika stage kwamba tumesikia yule mtu ameshinda kesi mahakamani. Kwa hiyo amekuja kuvunja, ndio jana usiku alileta, jana asubuhi samani, alileta lile winchi lile la kuvunja. Sasa ndio pale tukupigiwa simu wote bana, hapa nyumbani kuna tatizo hili na hili, ndio tukafika. Kwenda serikali za mitaa pale wakatuambia bana, nyie kama baadhi ya familia hili swala hawalijui, basi subiri wanafamilia wote wakutane waongee, ambayo ilikuwa tukutane hilo Jumapili tulizungumze, ili Jumatatu tuje na jibu la pamoja kwamba kwa nini hili swala limetokea na familia haijahusishwa katika mauziano ya hii nyumba ya babu yetu ambao ni wao ni baba yao.
Mm.
Kwa serikali za mitaa tukakubaliana. Kwa hiyo winchi likatolewa mbele ya nyumba likaenda kupakiwa kwenye ofisi ya serikali ya mitaa. Tumekaa mpaka mida ya jioni hivi saa 12 tunapigiwa tena simu kwamba limekuja, wameanza kukata umeme kwenye nyumba. Kwa hapo sisi tukakimbia haraka kwenda kulizuia. Tunapigia viongozi wa serikali za mitaa hawana ushirikiano, wakatuzimia na simu waliotuambia tutakaa. Sasa tukaona hapa tusiondoke, ndo tumekesha usiku pale kuangalia nyumba. Saa majira ya saa 12 hivi ndo wao wakatuzunguka, wakapita nyuma. Nilipopiga picha kama umeziona ni nyuma ya nyumba, wakaanza kuvunja. Kwanza kuvunja, basi tukabidi tu tuanze na sisi kuwarushia mawe ili kuwafukuza, maana wenyewe hawajatumia sheria, hawajatupa barua ya stop order wala thamani ya notice kwamba jamani, hizi siku zinahitajika, nyinyi muondoke, nyumba muipishe, kuna tatizo hili na hili la kimahakama. Hawajatuletea karatasi yote. Hatuna karatasi ya serikali za mitaa, hatuna karatasi ya kwao, wala wao hata wahusika wenyewe waliouza hawana ushirikiano mpaka sasa hivi, hawajatokea katika eneo la tukio
Wahusika waliouza mkizungumza nao wanasemaje?
mpaka sasa hivi hawana ushirikiano. Ndio tumewaomba mchana wa leo waje, ila ndio tunawasubiri kama wataleta ushirikiano, ila kwa ninavyoona ushirikiano utakuwa, sidhani kama utakuwa hautakuwepo ushirikiano unavyoona, maana wamekuwa wazito tangu jana.
Wakati huo mchakato wa mahakamani unaendelea, nyie kuna kitu yani mlifuatilia ama nimeanza kujua jana?
Mambo ya mahakama mpaka kesho tumejua jana. Sisi tulisikia tu swala la nyumba imeuzwa, lakini hatukujua kama imefika hatua kwamba mpaka inafika kuvunjwa nyumba bila kufahamisha watu wengine. Na hawa ndugu hawajakutupa, hawajakutuweka karibu na hili swala.
Mm. Mm. Sasa
Sasa baada leo asubuhi ndo amevunja kwa kutumia nguvu zile. Tukienda polisi hawatupi ushirikiano, serikali za mitaa hawatupi ushirikiano. Kwa hiyo tulichofanya tu hapo ni kutumia fujo kuwasogeza pembeni.
Kwa sasa nini kinaendelea? Yani jana mmeshakesha, leo ameshaanza kuvunja, mpaka sasa hivi nini kinaendelea?
Sasa hivi wamesimama baada sisi tulianza tulipishana nao na kuwarushia mawe, ndo wamesogea pembeni. Ila nasikia muhusika huyo mwenye mnunuzi yuko polisi sasa pale kutaka kutuletea polisi. Kwa sisi tumewasiliana na mwanasheria, amesema tu sisi tuandike muktasari wa familia ambao watu hawajahusika, ili